Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen siku ya jana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba nilikuwa nazungumzia kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni, na kuna baadhi ya comment ambayo nilikutana nazo za wadau walikuwa wanazungumza kwamba Rayvanny ni msanii ambaye anakimbiza zaidi kupitia kurasa zake za streaming platform kama vile Spotify, iTunes, Boomplay, Audiomack na nyingine kibao, tofauti na YouTube pamoja na ukiangalia upande wa Instagram. So watu wengi sana walikuwa wanajadili kwamba Rayvanny anakimbiza sana katika hizo digital platforms, lakini sasa kitu ambacho walikuwa labda hawajakijua ni kwamba nikazungumzia kuhusiana na swala zima la financial stability, yani pesa ambazo wanapata. Nikasema kwamba Rayvanny hata kama akiwa anamkimbiza Harmonize katika streaming platform hizo za Spotify, iTunes na Boomplay, lakini at the same time ikumbukwe tu kwamba Rayvanny yuko chini ya lebo ya Wasafi. Kwa hiyo kuna pasenti kubwa tu, kama inasemekana kwamba pasenti kama asilimia 70 ya kipato ambacho anaingiza kupitia streaming platform hizo zinaenda pale Wasafi, yeye anabaki na asilimia 30 tu. Kwa hiyo kivyovyote vile anavyokukuruka Rayvanny katika swala zima la pesa anazoingiza, Harmonize atakuwa anamkimbiza tu, kwa sababu Harmonize kiasi chote cha pesa kinaingia mfukoni kwake, kwa sababu yeye ndiye CEO wa lebo ya Konde Music, tofauti na Rayvanny yuko chini ya lebo nyingine, yani ya Wasafi. So na nikasema pia sababu ya Rayvanny kukimbiza katika hizo streaming platforms ni kwamba ana issue fulani hivi ambayo Diamond huwaga anafanya promotion kubwa sana katika billboard kule Marekani, New York. Ni kwamba pale katika Times Square pale Marekani kuna mji ambao una population ya watu wengi zaidi. Katika miji ambayo ina watu wengi na mji wa kibiashara zaidi ni New York. Na pale New York bwana, ni kama kuna sehemu inaitwa Times Square, ni kama posta pale the way palivyo. Ni kwamba ni roundabout fulani hivi ambayo inakuwaga na mabango mengi sana, mabillboard fulani hivi ya kuwaka mataa na vitu vingine kama hivyo. Sasa yale pale, ili uweke pale tangazo lako unalipia pesa nyingi sana, na Diamond huwaga anapasuka kulipia ili mradi tu apate promotion katika zile billboard pale New York Times Square. So ile pale zinamsaidia sana kupromote kazi zake, na ukizingatia kwamba kule Marekani ni watumiaji wakubwa sana wa platform kama vile iTunes, Spotify, Amazon Prime na nyingine kama hizo ambazo zinalipa vizuri mno. So Diamond ana promote sana pale kazi zake, na pia vile vile hata ile album nzima ya Rayvanny ambayo ilikuwa inafahamika kama Sound of Africa ni kwamba ilikuwa promoted pale pia tuliiona. Sasa hicho kilikuwa ni moja kati ya vitu vikubwa sana, na ndio maana ikasababisha mapato makubwa au streams zikawa ni nyingi sana kwa upande wa Rayvanny katika hizo digital platforms. Sasa kwa upande wa Harmonize, yeye huaga afanye hivyo, yeye amefocus zaidi na YouTube ambayo pesa yake sio kubwa sana kama hizo platforms nyingine. Sasa baada ya kuzungumza hayo mambo siku ya jana, sijui ni nini kimetokea. Labda kuna uwezekano kwamba mmoja kati ya watu ambao wako karibu na lebo ya Konde Music Worldwide au labda ye mwenyewe, you never know, anaweza ikawezekana kwamba kitu ambacho nimezungumza kwa namna moja au nyingine kimemfikia Harmonize, na Harmonize ameamua sasa achukulie hii issue serious, ambapo tumepitia leo katika Instagram page yake pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana amepromote na yeye pia ameamua sasa awe serious katika upande wa hizi stream platforms, na ameamua aanze na upande wa Spotify. So kuna uwezekano labda hapa tunachozungumza naye pia akawa Harmonize na yeye pia yupo kwenye Drama Gang, na yeye pia yupo katika listeners au wafuatiliaji wa channel yetu. So kitu ambacho kimehappen bwana, Harmonize na yeye pia ameamua promote, sasa ameamua aanze kupromote issue nzima ya platforms yake kama vile hii ya Spotify. Spotify ni moja kati ya platforms ambazo nimezizungumzia ambazo Rayvanny alikuwa anamkimbiza Harmonize. Sasa Harmonize ameamua aweke pia na yeye nguvu zake katika promotion upande huo, na ameposti pale kwamba Harmonize katika platform yake ya Spotify anaingiza views milioni, anaingiza views kiasi gani kwa mwezi. Hapa kuna hii takwimu hapa zinaonyesha kwamba ameposti kwamba monthly listeners katika Spotify ya Harmonize ni 400,200. Yani Harmonize anapiga streams 400,200 kwa mwezi katika mtandao huo wa wa Spotify. Na ngoma ambazo zinafanya vizuri sana katika mtandao huo, Harmonize kwa mujibu yeye mwenyewe alivyopost hapa, ameandika kwamba kuna ngoma inaitwa Pull Up ambayo amefanya na Eddy Kenzo, kuna ngoma amefanya na Skales wa Nigeria ambaye pia huyu ni partner wake, wanafanya wote biashara katika Konde Music Worldwide. Kwa upande wa Nigeria ni kama vile ana present Skales, ni kwamba ngoma inaitwa Fire West, hiyo pia inafanya vizuri. Pia vile vile kuna ngoma nyingine ya Harmonize ambayo inafanya vizuri katika platform hiyo ya Spotify, inafahamika kwa jina la Ushamba. Alafu kuna platform nyingine tena inaitwa Bedroom ya Harmonize. Alafu kuna ngoma nyingine ambayo inafanya vizuri inaitwa Bedroom. Alafu kuna ngoma nyingine inaitwa Wife ya Harmonize featuring Lady Jaydee, na kuna ngoma nyingine inaitwa Teacher, yeah, hii iliyotoka hivi karibuni. So hizo ndo ngoma ambazo nimekutajia hapo, ziko takriban kama ngoma kama sita hivi ambazo ndo zinakimbiza sana katika platform hiyo ya Spotify. So Harmonize bwana, kwa kuzingatia vitu ambavyo tunazungumza hapa Drama TZ, ni kwamba Harmonize bwana ameamua afanye kitu. Bwana, ni kwamba Harmonize ameamua afanye kitu ili apate views zaidi, apate streams zaidi na vitu vingine kama hivyo kupitia Spotify. Ni kwamba ameamua kwamba ngoma yake inayofuata ataiachia exclusively Spotify kwanza. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize, ili uweze kusikiliza ngoma yake ambayo inafuata, yani the next song ambayo ataachia Harmonize, ataiachia kwanza exclusively Spotify, and then labda the next day au the next 2 days au wiki ataiachia katika platform nyingine kama YouTube na nyingine zilizobaki. Hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba anavuta mashabiki wengi zaidi waende wakamsikiliza Spotify ili aonyeshe ubabe wake na yeye kama vile Rayvanny anavyokimbiza. Sasa tutaona nani atakuwa ni yuko juu zaidi, kwa sababu inavyoonyesha ni kwamba Harmonize alikuwa azingatii sana platform hizi za kina kama hizi Spotify na nyingine, lakini sasa hivi baada ya sisi labda kuzungumzia hilo swala ameamua na yeye pia atie nguvu huko. So Harmonize ameweka kupitia kurasa wake wa Instagram, amepiga screenshot hiyo ya Spotify yake, alafu Spotify account yake, alafu akasema kwamba the next single will be exclusively on Spotify. Better stay connected, akiwa anamaanisha kwamba ngoma yake inayofuata itakuwa exclusively, ataiachia exclusively huko Spotify. Kwa hiyo bora watu waanze kumfuatilia katika platform hiyo, au sio bwana? So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameamua kufanya. Sasa labda ataendelea pia kupromote pia kazi zake katika platform nyingine zilizobaki kama nilivyokutajia, ukiachana na Spotify, pia vile vile kuna iTunes, bwana, kuna Boomplay, kuna Amazon Prime na nyingine kibao. So tunasikilizia pia Harmonize napo pia kama ata take action katika platform hizo, lakini kwa sasa hivi ameamua kwanza aanze na Spotify ambapo kwa sasa hivi standard yake sio mbaya, kwa sababu kwa mwezi anapiga views 400,000, anapiga streams 400,000 kwa mtandao kama huu ambao hapa Tanzania hauna muemko sana, ni namba nzuri tu kwa kawaida, yani yuko katika level fulani hivi nzuri tu. Sasa tujaangalia namba za Rayvanny, ningekutajia pia, lakini mimi situmii Spotify, lakini tutafanya upelelezi, tutajua hilo swala kwamba je, Rayvanny yeye kwa mwezi katika mtandao huo wa Spotify anapiga streams wangapi, ili tuweze kufanya comparison na vitu vingine kama hivyo. Na pia tutaangalia Diamond Platnumz na yeye pia anapiga streams ngapi na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika game hii ya Bongo Flava. Lakini kwa sasa hivi hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.
Oh yeah, mambo.